Young Africans wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya safari yao ya kuelekea nchini Rwanda, ambapo watacheza mchezo wa kimataifa wa kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa. Huyo ni kocha Gamondi, Miguel Gamondi, Jezi Moloko Ducapel, Jezi Moloko Ducapel huyo hapa akiwa anashuka katika basi hili la timu kwa ajili ya safari hii kuelekea nchini Rwanda. Kocha wa magolkipa Taib Lagroun, Skudu Mahlatse Makudubela namba 6 iliyosubiriwa kwa hamu hiyo hapo ameshafika. Pia Musonda, Kennedy Musonda naye huyu hapa, kocha viungo huyu hapa. Pia Khalid Aucho Dr. Mpira naye huyu hapa. Ibrahim Bacca huyo beki ya kimataifa ya Tanzania hii. Lakini Hafiz Konkoni striker boli, Nixon Kibabage full back ya mwendo hii kutokea hapa nchini Tanzania. Wachezaji hawa Yanga, Khalid Aucho Doctor wako hapa, Hafiz Konkoni, lakini pia
Maxi Mpia Nzengeli akishuka kwenye gari Gift. Bila shaka ni wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika msimu huu wakitaka kuthibitisha ubora wao. Nickson Kibabage, Gift Zawadi Mauya akiteremka hapo, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo katika msimu uliopita katika kombe la shirikisho na wamecheza fainali. Clemence Mzize, kijana ambaye yupo katika kiwango bora zaidi. Crispin Ngushi, Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji wapya wamesajiliwa katika klabu ya Young Africans ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika michezo ya ligi yao yao. Koas yao yao. Young Africans ina baadhi ya wachezaji wengi ambao wapya ambao wamekuja na Mudathir Yahya Abbas, Metacha Boniface Mnata, miongoni mwa wachezaji ambao wamejumuika hapa. Farid Musa Malik akiteremka kwenye gari. Kenneth Musonda. Nungu Nungu Master, neno moja kwa wanangu. Neno moja kwa wanangu.
Hapana, sina, mimi sina kusema, sina.
Unakusema tarajia nini sasa?
Labda
Bwana kila la heri.
haina noma mwanangu.
Bwana ni Jonas Mkude Nungu Nungu huyo akielekea katika mchezo, bila shaka ni mchezo wake wa kwanza, wa pili utakuwa huu, manake mchezo wa awali japokuwa kupata nafasi, lakini huu ni mchezo wa kwanza kwa maana hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunazungumza na wachezaji wengi hapa. Engineer Hersi Said amesema atazungumza na sisi tuweze kumsikia kuelekea kule dhidi ya El Merreikh nchini Rwanda. Tupo Airport Terminal 2, bila shaka watakuwa wanaunganisha ndege labda mpaka Mbeya kuelekea kule nchini Kigali, Rwanda au Mwanza. Basi achana.
Rwanda, uwanja wa Pele Stadium, na huyu unayemwona ni rais wa kikosi cha Young Africans ni Hersi Said, naye ambaye anaanza safari ya kuelekea huko hao Rwanda ambako watakuwa na mchezo wao dhidi ya El Merreikh. Anaendelea kufanya mazungumzo kidogo na baadhi ya maafisa hapa, tayari akiwa yuko safari tayari kabisa kwa ajili ya safari hiyo ya kuelekea huko Rwanda. Sisi tunajaribu kusubiri hapa tuweze kupata naye maneno kidogo, tumsikie rais anasema nini kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao wanaenda kupambana nao kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe tu mashabiki wa Young Africans pamoja na baadhi ya viongozi wameshaondoka kuelekea huko.
Sasa Lupopo si ni timu ya mkubwa wa
Mmoja shingo, mmoja akashuka. Ngoja ngoja. Oe. Sikia. Young Africans wakiwa wanaondoka.
Kwa ajili ya kuelekea huko Rwanda. Hafiz Konkoni huyu hapa akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka hapo. Kama ambavyo unaona wachezaji wako wengi hapo. Ibrahim Bacca, Nixon Kibabage anaonekana hapo. Huyu ambaye anamuona ni Ibrahim Hamad Bacca ambaye anaondoka hapa kuelekea huko Rwanda kwenye mchezo wao huo wa klabu bingwa dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani. Wachezaji wote ni hawa hapa ambao unawaona wako hapa kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea huko. Crispin Ngushi naye ni sehemu ya kikosi wanachoondoka. Gift Fred huyu ambaye unamuona akiwa tayari kuondoka. Skud Makudubela akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka. Ni hawa hapa ambao unawaona. Skud, just one word from you, my brother.
Waziri wa burudani pia.
Huyu ni Skudu ambaye anaondoka kuelekea huko akiwa amegoma kabisa kuondoka kwa kuelekea huko, na wachezaji ni wengi. Huyu hapa ni coach Gamondi. Coach, just one word from you.
Your comment about the game preparation.
Well, the preparation has been okay, and we are ready. We are ready to face them. Yeah.
How would you prepare yourself?
Personally?
Yeah, personally.
No, it's just the same. It's you work hard and you have to visualize all the best. And
Do you think will be easy?
Well, what we know is that we're going to play our best. I can't say it will be easy because it's football and anything can happen. But we are positive and we're going to do our best. Yeah.
Promise for young fans?
Obviously, we promise you our hard work and our
Kwa sababu tunaenda ugenini, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana, na ukizingatia hata katika historia yetu ya nyuma, mechi nyingi za nje huwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini tunafanya vizuri na tutarudi na matokeo mazuri.
Kapteni, ni furaha kiasi gani ama ni faraja kiasi gani kuona jeshi la ardhini ambalo ni wananchi wameshatangulia kwenda kuwapa support katika mechi hiyo?
Hiyo ni kubwa kwetu kwa sababu tunaona jinsi gani wa mashabiki wetu wanatupa support. Kwa hiyo ni sisi wachezaji kuweza kupambana na kuweza kuwapa furaha mashabiki wetu.
Imekuwa ni mara mbili mmepoteza pale katika nchi ya Zambia, michezo ambayo mmecheza pale Nkana FC na Red Arrows. Kwa mara hii ni nafasi kwenu kwenda kuvunja ule uteja na kuhakikisha mnapata matokeo katika nchi ile ya Zambia.
Sijaelewa swali lako vizuri. Zambia tena. Sijaelewa swali lako.
Dickson Job, inawapa ugumu kiasi gani kwenda kucheza na El Merreikh kwenye uwanja wa Rwanda ambao ni neutral ground, lakini wote mnaenda kama wageni, ila nyinyi mkiwa na mashabiki wengi sana? Hii inawapa ni ugumu au rahisi kiasi gani?
Kwa upande wetu naona inaweza ikawa ni kofea kwa sababu ni nchi ya jirani na kwetu na mashabiki wetu wanakuwa wengi. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufocus katika mchezo na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mnaenda kucheza na El Merreikh ambaye ana experience kubwa sana, tunafahamu amecheza mara nyingi group stage msimu huu. Kwenu nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kupambana. Inawezekana kawa na historia nzuri, lakini sisi wenyewe pia tuna timu nzuri na tuna historia nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufocus na kufanya vizuri katika mchezo huo.
Nini sasa ambacho mnazungumza wachezaji wote kuelekea mchezo huu wa El Merreikh?
Kikubwa ni kupambana na kurudi na pointi 3.
Neno kwa mashabiki wote wa Young Africans kabla mchezo huo.
Muhimu ni support zao na dua zao.